What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Mabanga. This is a project that we have been doing since foundation to where it is today. We are glad to report that so far, so good. The work is done. 90% of the work is now done, and I will say on that house, it is even ready for occupation and everything. But ni zile tu vitu kidogo zinabakia, but our client, we will be finalizing, I'm sure about that. I am back. I am finally back after going through what we have been through. We finally buried Mzee on Saturday, and I feel that I have to resume work. Kazi sasa tena ianze, as much as mzee amepumzika, maisha lazima pia iende mbele. So we are finally back. My team is already on toes. Very soon we will be in Isiolo, tutakuwa pale Taita Taveta, tutakuwa sehemu tofauti za nchi tukifanyia watu kazi. Hata Kendu Bay, watu wa Kendu Bay tunakuja, watu wa Migori, ile kitu tulianza lazima tumalize. Roofing inaanza Kiminini, as we earlier said, na pale Endebess. Hizo ni places that we will be going. So stay tuned. If you have not subscribed and you are planning to do a 3-bedroom house, this is the best place for you. This is a place where you can be sure that you will be learning a lot and you will be also getting people who can work on your project na ifanywe vizuri. This house you are seeing here, it's a house that we have been doing since foundation, and here it is. I believe this is one of the best houses that we have done. I want to go around, I show you our house so that mpate kuona nyumba yetu. It's an amazing 3-bedroom house. This 3-bedroom house is somehow unique because even the type of stones that were used are bush stones. Hizo ndio mawe tulijengea nje. And I will say the house is almost ready. Imebaki tu mambo ya cabinets na nini, hiyo tu peke yake, but so far so good. As you can see, the work iko sawa sawa. I want to go around. I first show you the exterior of the house because it's also important. And then from exterior, we will go to interior. You get to see what we have done. Uone ile kazi imekuwa ikifanyika hapa. Come with me, tuone kazi yetu hapa. Those who have been building with us understand that we built this house from foundation to wall plate. We did the roof, we did plastering. After plastering, even the windows and doors, we did them. After that, we went to the next step, which is now finishing. Na nyumba yetu iko hapa. You look at those stones, very amazing. Exterior, we have not done finishing because tutakuwa tunataka ndoo chache tu pale juu, which I understand. Client kama amefanya hii yote, hii haiwezi mshinda. Tuweke tu pale rangi, halafu hizi mawe tuzipake transil. I think hiyo si pesa mingi compared to ile yenye imetumika. Na pia tuko na outside toilet hapa, mambo yake iko hapo. And that's our amazing house. A very fine house, as you can see. Maybe someone will be asking, nikitaka nyumba kama hiyo, how much can it cost me? This house has costed our client almost 6 million Kenya shillings. I understand someone will say it's a lot of money, but look at the kind of stones that were used. Look at, we have our exterior washroom there. Now, the 6 million involves even plus that kacho hapo. But tuko na hii, this is our wall. Ukiona the kind of stones that were used here. One thing that people need to know, something beautiful in one way or another, it's always expensive. And that is why you look at this house, hizi mawe si mchezo. They are beautiful but expensive. Sawa sawa. I want to go inside, I give you a tour. Then tutakuwa tunaongea mengi. Sawa sawa. Come with me, let's go. This is our staircase hapa, entrance. Unaingia hivi, we have a veranda here. This is our veranda, as you can see, or front porch. Here it is. Naona vitu ziliekwa hapa, moja mbili, but hazina shida. But this is our veranda. This is a place where you can chill and enjoy the upepo. Now, our grills here are unique, hazina vioo, so ni zile za ukiwa hapa ka upepo kana kuchapa kidogo.
Nasikia vule. Then we have our main entrance here. Look at our sitting room. Nitazima hizi taa kwa sababu they are blinging, but you can see our gypsum. It was well done, as you can see. I understand it's blinging, so nitakuwa natoa kwa sababu inazuia watu wengine kuona video. In fact, someone can put off. So you will allow me to do so, tuzime tu hizo snake light specifically, hizi zingine hazina shida sana, sawa sawa. So this is our house inside. Wacha nizime, kuna ingine huku, najua kuna mtu lazima inaharibu macho. Wacha tu tuzime hiyo ili mtu awe na amani, sawa sawa. But I will be also switching it on so that you see. So the kinds, and let me answer this question because I saw in previous video someone was asking Isaac, tell us the kind of paint you used, or which type of paint did you use on the wall. This is called soft white. Look at our sitting room, very amazing. Rangi ishapakwa vizuri, as you can see. The grills are there, gun metal. Alafu tuko hapa na another window. Look at that sitting room, very amazing. To me, I believe this is one of the big houses that we have done. Look at the tiles, look at the skirting, well done, as you can see. Tuko namna hiyo. This is our amazing house here. Tunazima tu hiyo taa so that pia isifikirie inatushinda. And then on this side also, this is bling, so I have to put it off, tuzime tu. But you can see our nini iliingia vizuri, our gypsum there. This is our dining. Now from the sitting room, we have our dining here. This is our sitting room. Wacha niwashe hii kidogo. Niwashe hii. So this is our sitting room. Let's get to see that. Our sitting room is amazing. Look at it. Very amazing. Na imefanywa vizuri. And to me, I believe this is complete. Sasa client angekuwa na nguvu kidogo. Sisi hapa tulijaribu kumtengenezea. You know something funny about this house is that client ule mtu anajenga hii nyumba kamili hajawahi fika hapa. Huwa anatuma tu pesa, tunanunua hii, tunanunua hii, but he is involved 100% in the construction of this house in a way that each and every step we give him updates. He is able to see this house in place ya TV. Sasa angekuwa na nguvu ama time atakuwa na nguvu, tutamwekea hapo ile TV stand ya ile yetu ya kutengeneza, tunamtengenezea vizuri so that since this house is big, you also need a big television, yani you will be seeing people as they are, kubwa, si ya 32 inch, sawa sawa. So that is our sitting room, a complete one. We just ni viti sasa na hiyo TV stand na TV yenyewe. And then we have our dining here, very amazing. We have fitted the sink, hand wash. Hii ni ya kuosha mikono hapa. Taps, client anafaa chague ni tap gani anataka ndio tukuje tufanye nini, tuziweke, but we have already fitted them. Zinangoja tu maji. Maji mmeona kuna ni ya tanga hapo nje, tutakuwa tunanunua. I think from kama client atakuwa na nguvu, from next week tutakuwa tunamalizana na mambo ya hii nyumba akiwa na nguvu, kwa sababu tutakuwa tumeweka, I think tank nitakuwa naambia kijana wangu akuje afanye setting hapo. Let me tell you a short story about plumbing. Plumbing is not the way you are seeing it. There are a lot of things that are always considered that you just don't make decisions yourself. And for me, I understand. For example, you need to be sure about gradient, specifically when we are talking about drainage, gradient is very important. When you are talking about raising the water tower, gradient is very significant. So lazima plumber akuje hapa apime gradient yake, ajue hii tangi ikiwa hapa itasupply maji hivi na hivi na hivi, for you to be sure about it. Sawa sawa. So it's very essential that you involve experts when you are dealing with these things. Usiifanye tu na ile nini ya nyumbani ufikirie utafaulu. It may let you down.
On this other side, we have our kitchen. Our kitchen has an aisle, a very important section in your kitchen. Sawa sawa. We have our serving top here, very amazing, iliekwa. Tutakuwa tunafanya cleaning, and I think I will be contracting a friend of mine who is doing cleaning services. Tutamcontract akuja tusafishie hapa, because after construction we also need those services of cleaning. Sawa sawa. So let's go tuone jikoni yetu. This is our kitchen. Look at it. At first this kitchen looked big. Ilikuwa kubwa sana mpaka kila mtu alikuwa ananiuliza, "Isaac, na wewe nikuulize, why have you decided to do a big kitchen kupita kiasi namna hiyo?" But you can now see our kitchen is nice. Ile kitu tu mimi nakosa saa hii ni cabinets. Cabinets zikikuja ziingie vizuri, tuweke hapa mahali pa televisheni vizuri, tuweke mambo yetu ya nini hapa vizuri, then we'll be good to go. Alafu tuweke nini hapa, hizo ma nini zinaitwa aje, hizo ma cabinets tuweke juu cabinets vizuri, halafu za hapa chini tuweke, kila kitu itakuwa imeingia vizuri. Everything now has been connected. You look at this, ukiangalia hii ni sink, tulisha connect tayari, ni tap tu itakuwa inakuja hapo. Alafu ukiona lazima ukiwa unatengeneza sink yako lazima iflush na hiyo nini ndio ikuwe vizuri. I saw someone somewhere akiwa anasema ati mafundi wa plaster ndio waeke sink. Hapana, fundi wa plaster aweke sink. Number one, installing that sink has a process. Tukishaweka granite, mtu wa granite lazima apewe hiyo sink, ajue hii sink ndio natumia, akate size ya hiyo sink aiweke hapo. Plumber akikuja afanye setting akihakikisha they are flushing so that isikuje ikaleta changamoto ya maji kusplit chini wakati wa kuosha vyombo ama kufanya kitu yoyote. Our kitchen is amazing, as you can see, very nice. It's gypsum, it's there also. Kiangalia vizuri, tulifanya vizuri, mambo iko, in my language we say vulai, inamaanisha mambo iko sawa sawa. Very nice. Look at that kitchen. Tulifanya tiling tayari, ni cabinets tu. Na hizi mambo za cabinets in a house like this one, it may cost you, it's likely to cost 350,000 because see hizi tu za jikoni peke yake. Tutatengeneza hizi, alafu tuko hapa na nini, client pia anaweza amua tumwekee storage hapa, storage ingine ikuwe hapa. We'll be doing the same on our aisle. Sawa sawa. So tunaangalia hizo vitu zote, tunahakikisha kazi yako iko sawa. And then on this side we have our pantry. Look at this. You look at this too. We have done them to the best of our, I'll say, to the best of our knowledge, and as you can see, hata milango zimeingia vizuri. Tuko na dirisha yetu tamu sana. Look at that window. Very nice. Not that small, but a good size. Tumeweka kila kitu iko sambamba. Everything is in order. Very important when you are doing your house. Unaona hapa tuko ndani ya pantry. Sasa maybe niambie mtu, najua I know my fellow Kenyans, I know my fellow brothers and sisters. When I say mambo ya cabinets, wardrobe itachukua 350K or 400, inaweza enda mpaka huko. I simply mean ukiangalia hapa iko mambo iko, tutakuwa tunafanya ile ya jikoni, tufanye ya jikoni iwekwe, ya jikoni ikishaekwa tukuje tufanye gani, tukuje tumalizane na jikoni, tukuje pantry, tukufanyie hizo partitioning mahali utakuwa unaweka vyakula zako, kazi ya pantry. Tuende kila bedroom tuweke wardrobes, tuweke kila kitu ikae venye unataka. And then out here, this is our rear porch. A small and a simple one. Very nice. Look at it. I wish you could feel the kaupepo that is coming. Very amazing. Sawa sawa. And then let's go on the other side. Niwaonyeshe tu the other side of the house so that people get to see. You know, when I showcase this, I'm trying to show you what we always do.
What we always say and what we always do, as you can see, our sitting room amazing. We had a door here, a good one. Tulipaka white ndio at least ipate kuleta kama maridadi kidogo. Alafu tukaweka hapo kio ile ya translucent, you can see both side. Mwenye ako huko anakuona, wewe unamuona. So that the reason ya kuweka hapa hiyo ni watu wasikuja wakagongana, ati mimi niko hapa nafungua na kumbe pia mwingine ako huku alikuwa anakuja, unaweza pata unagongana. So hii ya ndani mimi nitawa advise. Hata mtu wangu wa vioo alikuwa ameweka ingine nikamwambia, and the reason why I like my vioo guys ni I make a call, I ask them, kwa nini hii mmefanya hivi? Immediately it will be acted upon. Not just vioo guys, my entire team. Sometimes we always say that when you have a, now we have a company in our case, it's always good that you cooperate with your people so that kama kuna kakitu kametokea kanatengenezwa at your cost. Unaona kama hii sasa ile kio ilikuwa imewekwa, nilisema tu sitaki kuiona hapo, wenyewe wakakuja na wakatoa. As much as inaweza onekana ni hasara, amechoma mafuta kukuja na kwenda, but at the end of the day unaona atakuja kupata nini? Anakuja kupata kazi zingine kwa sababu ni mtiifu. So we are here on our corridor. This is our corridor, very amazing. Hizi snake light kwa nini zinawaka hivyo? Ni kama zinaharibu macho kidogo, but in real life haziharibu macho. Mtaniruhusu nizime kwa ndugu zetu wenye macho inaenda mbio, wacha tutuzime so that we can at least see. But this is our corridor. Maybe nitawasha nikitembea kufika huko nizime because niko kwa two way, iko kwa two way support. Unatembea hivi unakuja hapa, tuko hapo na bedrooms, wacha nizime tena hapo. But this is it. Look at it. You come on this side, we have bedrooms here. Bedrooms ndio hizi hapa. Ukiingia hapa, hizi ni bedrooms zetu, ziko sawa. This is bedroom 1, very simple. Tutakuwa tunaweka wardrobe hapo so that hii bedroom ikae vizuri. Mnaona hizi tumeweka curtain rods. Client lazima ajipange vizuri. Mimi simuogopeshi, lakini reality ya maisha. And then we have second bedroom here. Also very amazing, very amazing. Look at it. Tuko na nini yetu imekuwa installed. Hapa ni tutamwekea hapa wardrobe inakuwa vulai. One thing that will shock you is that the mbao that you are seeing is not a mahogany. Ni ile mbao mimi huwa nauzia watu, but I later turn it to mahogany, as you can see. It's very essential, and sometimes when I start your job, tukiimaliza inakuanga mzuri zaidi kwa sababu tunaweza jua ni wapi na wapi inafaa tufanye nini, tushikilie. Then we come here, this is our common washroom. Our common washroom is here. Tumeweka nini, ndio hii hapa. Tuko na kikuja kubrush meno, tutakuwa tunaweka tap. Tuliweka hii iko na accessories tayari. Kuna hii tap ya na kikombe ka kubrush meno hapa. Alafu we have our toilet here, we have our tissue holder here, and then we have our towel holder. Tuko na hizo vitu zote. Ile kisuguo unaweka hapa. Ni shower tu tunataka client anunue. Sisi tulikuwa tuna suggest tununue ile mzuri yenye tutakuwa tunafanya setting hapa. I think once client ananunua hiyo, tutakuwa tunakuja hapa na tumwekee vizuri. So this is our common washroom, an amazing one. The planning, look at the toilet that we installed here, very amazing. Ukiangalia tamu zaidi. We'll be doing the cleaning, and I think after cleaning mtakuwa mnaona we have our laundry here. Maybe let me not talk about laundry now, but tuliweka provision hata mambo ya hiyo machine stima yake iliwekwa kwa kisha iko sawa sawa. And then on this side, we come on this side, this is our master bedroom with a very nice door. Na pia when it comes to fitting of those door, you ought to be very keen, kwa sababu kileta tu mtu yeyote atakudisappoint. Sisi hapa tumeweka hadi glasses. Unaona glasses ndio hizo zimeingia hapo vizuri. You come in, this is our master bedroom, very spacious.
And I know my client will be proud of this space. Ile siku atakuja hapa. Maybe you are abroad, by the way. Maybe uko diaspora unatafuta mtu anaweza kufanyia kazi. Isaac's Insights. This is what we do. We don't just say, but at least we do it and we do it together. Client siku atafika kwa hii site atakubali tumemfanyia kazi. It may not be 100%, but what if ni 90%? Si ni A plane bado, na A planes ndio huwa tunataka. There is echo, of course. Our master washroom is also here ready. Tutakuwa tunafanya hiyo connections zitakuwa zinafanywa once shower client amesettle kwa shower, tutakuja tumfanyie, but accessories are here as you can see. Za kuoga iko hapa, hii iko hapa. And then we have our toilet here fitted already, as you can see, also like a big one, ziko sawa sawa. And then hand wash iko hapa pia, tap itakuwa inawekwa once our client is ready. This house has a lot of lessons that you can do your house when you are in diaspora na ifanyike venye unataka. You know, there is one thing that I have learned and I feel it needs to be a lesson to most of us. Hizo rooms sijui kwa nini ziko na echo. Maybe ni juu ni kubwa sana. There is one thing that I have learned that most people in diaspora huwa wanafanyiwa kazi mbaya. But should I say specifically, I know this one may look somehow different, but utapata our sisters who are our team strong on this other side, our sisters who are on this side of the world abroad, huwa wanapata changamoto sana kwa sababu wanakuanga rahisi kukuwa convinced na watu wa area kuwafanyia kazi. And really ukipata mtu wa area, si hata mimi naweza fanya kazi kwetu, si nitakuwa mtu wa area, but si at least nitafanya kazi venye napaswa kufanya. But people always get, unapata mtu ako na pesa, lakini wale watu wamecontract wanawa let down in one way or another, which is something that we should all look at. We should all sit down and start thinking that why is this happening? Because if you get opportunity to work for someone, it is better. For example, our house here, I'm saying it has costed us almost 6 million. But at least when the client comes, anaweza kaa hivi aone, ona hii sitting room. And for your information, I was not given the 6 million. Mtu wa madirisha anataka pesa ngapi? Inatumwa, anapewa. Mtu wa vioo pesa ngapi? Inatumwa, anapewa. And that is how we did this work. It is very involving. Mimi nafika mahali hata kama ni mawe, naambia client, I want your representative on site just to ensure that whatever you ordered is exactly what you receive at the end of the day. Sawa sawa. So it is you and I always ask people, hey, listen, I understand there are always trust issues everywhere. How do I approach that? I always tell my client, for example, you want to start a journey of construction. You are in Western Kenya. For me, I will supply machine cut stones with 65 Kenya shillings. So what I always tell my client is that if it is my person supplying machine cut stones, itakuja na 65 shillings. Na ninamwambia, feel free to find someone who can bring at a cheaper price. So client, even if you are in diaspora, we always advise, please, you can contact one of your relatives, tell them waende wakufanyie utafiti mawe inauzwaje. For example, if you come from Bungoma, hii ya Mabanga, I will tell you, enda kwa hiyo barabara kuna watu tofauti wanauza mawe, enda ukawaulize hii mawe mpaka kwa site wanakuletea na pesa ngapi. If they have best prices, then we will go with that. Sijui kama mnanielewa. For example, mimi nimekwambia Nikikuletea mawe mpaka hapa, naleta na 65 shillings. I'm talking about machine cut, si hizi zingine. Hizi zenye zilijenga hii nyumba ni noma, hizo ni noma kidogo, they are expensive because zinakuanga in terms of feet, si ndio? Now mtu akienda atafute hii mawe huko kwa barabara, most likely mtu anakuambia sisi tutakuuzia na 70, alafu unaongeza 5 bob ya kufikisha mawe kwa site. Sasa we mwenyewe ndio unaanza ku make decision ati Isaac ataleta na 65 na huyu ataniuzia na 70, tena ongeze 5000 ya gari kuleta, na mimi 65 itakuwa imefika kwa site. You make a decision. So when I'm working on your project and you are away, what I always want or what I always pray is that number one, we cooperate, because if there is no cooperation, for example, the house we are in, it has been a big house, and it is only through cooperation that you can do such work. Lazima cooperation ikue, kwa sababu kuna wakati inafika mambo inakuwa ngumu, hata client anaangalia hivi anashindwa, sasa aje? Lakini sisi tunakuambia, for example, hii ni granite, tunakuambia hii granite inauzwa this amount of money. Go online kwanza, hata msiendanga online. Online sometimes wanaekanga vitu juu kidogo than ukienda kwa duka direct. But tuma mtu wako aenda angalie hizi vitu zinauzwa aje, so that when you are sure, you release your funds. It is called participating in your project when you are away. At least unapata. And also, one thing that I will ask you, or one thing that will make you work with Isaac's Insights, quality. Look at our windows. Despite the fact that our client is away, hajawahi kanyaga kwa hii site mbele ya Mungu. Ama kama ameshawahi kanyaga sasa, anatuma tu ndugu yake, ndugu yake anapita, anatuma baba mzazi, anatuma mzazi, but ye mwenyewe hayuko karibu. Lakini mimi namwambia Mr. Ra, nataka kusema jina, but mimi namwambia madirisha yako tunataka tuende na high quality, na high quality this cost, na anatuma pesa na tunapeana high quality, because we have cases or we have had cases where mtu anakwambia atakupea high quality na anafika huko anaenda na low quality just because you are away. So it's very essential that we get to learn. Unaona client hapa alisema, "Isaac, mimi nataka nini yangu ikuwe curtains ikuwe wall to wall." Ndio hiyo tuliweka. Ukiona hizo nini ziliwekwa vizuri. Tuko na hii hapa, and then on this side tunakuja hapa again, wall to wall. Na sisi tukisha kufanyia tunaonyesha client hivi ili apate kuona pesa yake. Alisema wall to wall, bei ya wall to wall ni hii. Haya, tunaenda tunanunua hizo rods, tunafunga vizuri, mambo inakuwa sawa sawa. So as I stand here today, I am a proud contractor. I am a proud contractor because wherever you are seeing our house today, it has been built from foundation to where it is without client coming on site, and it has been done perfect. The reason why we are doing this is because we always put ourselves in the shoe of clients. Tunajiweka kwa kiatu ya client ya kusema angekuwa mimi ningetaka nifanye aje ama nifanyiwe aje. And that is why you look at our house today, iko let me, William, niko kwa video na kupigia. Asante. And you look at our house today, tukiweza pata tu pesa tufanye hizi cabinets tuweke pale, alafu tuweke wardrobes hiyo nyumba, hii nyumba itakuwa iko complete, na tutasema as a company that Isaac's Insights have successfully delivered a house, a 3-bedroom house to a client when he is away. Client wetu ako mbali, but kazi yake imefanyika mpaka imefikia Hapa mnaiona. To me, it is a good work, number one, because maybe I give you a quick tour, you get to see. Hiyo sasa sitaongea, but you get to see the size of the house, the size of rooms, the size of kitchen. It is really worth it. Look, tuanze hapa. This is our front porch, iko hapo with nice grills of course. Tuko hapo. Tunakuja hapa, we have our sitting room. Our sitting room is here, very amazing as you can see. This is our sitting room. Niwashe taa kidogo muone pia hata ceiling ilifanyika vizuri. Think we can washa hiyo, we can washa that. This is our ceiling also ilishafanyika. Client, najua unaona kazi yako, si ati ulinitumia tu pesa, ulikuwa unatuma pesa na sisi tunafanya vitu zetu. Look at the size of that sitting room. Look at that size. Mnaona hiyo size iko sawa? Look at the size of that sitting room. Very amazing. Sijui kama mnaona hiyo sitting room vizuri. I want you to see the sitting room so that pia nisikuwe tunasema tumeifanya vizuri na tujaifanya vizuri. We have places where people get chance to work on houses na wanafanya tu drama zao. We have our dining here also. Tuweke tu taa kidogo, naelewa inaharibu macho lakini naomba msamaha. That is our sitting room. Tiles zimekuwa fitted, cleaning ndio inabaki. And then you come here, we have our kitchen. Cabinets ndio hatujafanya, but once pesa inaingia tutakuwa tunafanya, na hata ikiwezekana furnishing. Client, hii nayo ningekuomba pia furnishing. I think even this sitting room, kuna mtu anauza viti mahali, viti zenye tunaweza anza nazo maisha. 7 seater is going for around I think 100 or 120,000. Hizo ndio viti zinafaa zikae hapa. Hata mama aliniambia tukianza nyumba yangu kubwa hii tunataka viti ya pesa. Client, anza kujipanga, unipatie hiyo tenda, tukuletee viti, tulete hapa dining table. Unaona ile sitting room ikiwa na viti mzuri, hii ikuwe na nini, na tumefanya usafi vizuri. This house will be top notch and I think we will be doing that. Na client wangu ni wa nguvu, we will do it. Viti hii 110 or 120 haiwezi kushinda kuleta hapa 7 seater. Tuweke 7 seater kwanza, tuanze nayo sawa sawa. Then we have our kitchen here, very amazing as you can see. You look at the size, it's top notch. We gave our client what the mother really needed because hii ni ya mama anajengewa. But remember, someone trusted us to do this and we did. And then we have our rear porch. Hii tunakuja nayo, we came up with this, and you can see. One thing that we need to understand is that there was no plan for this house. Ile plan ilikuwa haingeingia venye client alikuwa anataka. So I just did hapa pale modifications and we delivered this. Look at our corridor, very amazing. Iko lit. Mambo iko bulai, naingia hivyo, twende hivyo, twendeni hivyo, twende hadi kwa master, tusiwahi jali. We have our laundry here. Mambo ya laundry ikifika tutakuwa tunamfanyia fitting, sisi hatuna wasiwasi. Haya, tunaingia hapa bedroom. Client anafaa anza kununua taa huku hakukuwa na downlighters, so lazima atanunua hizo nini. Najua hiyo ni vitu anaweza nunua kule Nairobi na zikuje tumwekee vizuri. Look at our master bedroom. As much as our client is away, but we gave out a good size. Look at that size. Master bedroom, a very nice size. And then you come here, toilet, it's en suite of course, it's en suite. Tile imewekwa vizuri as you can see. Mambo ndio hiyo. Very amazing. Sawa sawa. And then we go to other bedrooms. I wanted you to see this. I wanted you to see this. Hiyo, ona hiyo dirisha imewekwa vizuri sambamba. Then common washroom is there, also almost ready. Shower tu peke yake. And then we have this bedroom. This is bedroom 2. Now, our client was doing this for his parents.
Now, you look at this corridor, I did a lightly big corridor. Ukiangalia corridor ni kubwa kwa sababu naelewa mambo ya wajukuu. Wajukuu wanakimbia hapa na pale, wasianze kugongana wakitoka meno kwa nyumba, ama ati wamegonga shosho kwa barabara hapa. Hapana, tunakataa. Alafu tukaweka turning point. Look at that turning point. Very good size. Ukiangalia hapa kuna enough space ya kuturn. Ukitaka kuturn uingie huko, uingie huko, uende kwa washroom. We have enough space. That is what we have delivered after we were trusted by one of our subscriber. Rashid, thank you so much. God bless you. God bless your family. Na sisi, on behalf of your mother, on behalf of our entire team, we say thank you, thank you, thank you. It has been great working on this project, and we are hoping hata furnishing tutaenda, mimi nikuchagulie viti, tukuje tuweke hapa viti, tupange vizuri. TV utanunua mwenyewe tena ikuje iwekwe hapo, tumalize kazi. We finish what we started. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.